Now, in my defense hapa, kila mtu anajua Limuru. Limuru, hata we Danji unajua. What do you know Limuru for?
Ya baridi
Baridi, as in nobody does not know Limuru.
na chai.
Yeah, baridi na chai. Hata si imeimbiwa na Eric Wainaina.
Na uji, na uji, na uji, na chapo za blanket.
Eh? Yeah, na bas ndio hiyo. But baridi ni kitu of course iko. So everybody when we met, kila msee alikuwa amejipanga vizuri na kasweta kangu.
Na sweater.
Juu yeye kwanza huyu manager amepanga meeting ina happen jioni.
Eh.
Unacheki?
Yeah.
After church, I was giving you time to go and be with the Father.
After ni sawa woman of God, lakini beba sweta, ati uko na covering ya Roho Mtakatifu, utabeba sweta ati it's covered by the blood.
I have the breathe and shine.
Sasa hiyo siku tumekuja tumevaa, kila msee amebeba sweta yake, so I just placed mine kando, yeah?
Yeah.
So mi tukiendelea nikaanza kusikia cold, kuangalia sweta haiko, kuangalia mdosi ndiye amevaa sweta. Actually ilikuwa blazer, hata sisi sijui kwa nini tunasema sweta, ilikuwa blazer ya maana sana, blazer ya brown brown safi, suede, Swedish.
Ya brown. Sitaisahau. Brown very.
Ingekuwa haungevaa. So ilikuwa brown, yani imeshika vifiti, yeah?
Imeshika. Ya, ile ya corduroy.
Heavy corduroy. Akavaa. Excuse me.
Bless you.
Nikamwambia ni aje, we mi nataka sweta yangu. Dem hata hakunijibu.
Come on.
Nikasema yeye, nikaanza kucomplain.
Talk to my hand.
Sasa hiyo tunaelekea sasa, tushamaliza mkutano, tukielekea hivi naanza kuzua, mtu anajua nakuja Limuru na ana sweta. Maboi wangu wako zile za man, cheza chini, cheza chini. Nikasema ah, lakini ni ukweli, msisi anafaa kuwa anajua amebeba sweta, akikuja avae sweta. All along for me, I think I never thought we would ever end up together. So mi sikuwaga na ile ati
Unaoga kwa hiyo ligi.
He never, unasikia?
by the sikuwa
Si niliwaambia tukianza, aliona ligi haiwezi fika.
Eh, aliona hiyo ligi haiwezi.
How he got it sijui.
Saa jali kitu yote anasema.
like,
Alinitrick.
well, whatever rocks your boat.
And it doesn't matter, she's here.
So yeah, she's here. So mi nilikuwa zile za sioni ni kama hata neza, yeah, anyway, nilikuwa msupu, so sikuwa naona kama neza nini. So lakini I was like, me give me my sweater.
Hiyo part ulikuwa serious.
Nilikuwa serious, mi nipatie jacket yangu.
Imagine, na sikumpea. Mi nilisema siwezi.
Hakunipea. In fact ilipewa mtu, ilikuwa ile unasikia tell a friend to tell a friend.
Eh.
Ilikuwa the same way. Jacket yangu ilikuwa process ndio nifikie.
After nimemalizana nayo na naenda sasa.
Amemalizana nayo.
Ndio.
So that is like, I think that was our very first conversation vizuri we ever had, because even ile time tulienda kule, it was maybe a hi hi.
Yeah. Yeah, and we never talked after.
We never
Yeah.
I don't even remember saying hi.
had, even me, I don't remember us saying hi.
Like, I don't remember, apart from the singing, first time I don't remember. Yeah, but after that, the group kind of, unajua tu
Yeah.
Yeah.
faded.
Yeah.
So tukakaa, me, I started dating. Hey, life was good.
Me, I was single.
Yeah. He was still single. Hey, umekuwa single aki.
Aki.
Nilikusaidia. Eh?
Aki.
So me I started dating. The group died.
Yeah.
And then after a year, now 2014, hapo Majan, I broke off with my ex.
Yeah.
Of course.
No breaking off. It was really a hard season for me because ilikuwa dramatic.
Yeah.
Unajua si zile za kuachana in peace.
Yeah. Yeah.
Hiyo haikuwa, there was no peace around that breakup. And ilifanya my life ikachange sana. Like everything, I had even to move places because it was just toxic, tuseme.
Yeah. Yeah. Okay.
And so now I moved. And sasa in that season, hi, my job imefail. I had a business then, imefail.
Yeah.
Boyfriend sasa sina, and I didn't even want to date.
Mm. Yeah.
So I remember I was crying, naamka nalia. And then sasa I started feeling maybe I'm going through this because the mission God had given me
Uliacha.
niliacha. So si nika call kina Zo, nikamwambia nitumieni manamba, nikafungua WhatsApp group, nika add kila mtu, then nika rant.
Yeah. Yeah.
I think ilikuwa like 7 paragraphs.
Ilikuwa kitu refu, which she still does.
Hata ulisomanga?
She still does. Akijam unarushwa message hivi, utashinda hivi.
Yeah. Mpaka inafika mahali ya read more.
Kona read more.
Read more.
I mean, like a long post alert, a long message.
Hiyo ilikuwa long post alert. So hiyo siku ilikuwa 7 paragraphs.
So I don't even remember, but I think for me it was, I think it was frustration.
Hadi simu inajaa.
Sasa ya life, nikaletea hawa because I felt maybe they should have pushed me more
Yeah.
She was
tuendelee na hiyo mission.
Eh.
And now at this point, I didn't have friends from church because my ex wasn't even at born again. So there was no church and your fellowship.
Yeah. Mm.
So it was just now kujitoa roho. Then after that, boy child slid into the DM.
DM.
Yeah, so
Encouragement.
Sema nini nilifanya?
encouragement.
Ah, mi niliangalia udem ana heart.
We, gojea, gojea. Ati tu dem ana
Mi koloja mama, udem amechapwa character development na ex.
na nani? Na life. But I didn't talk about my ex.
Ningetel.
Oh, well, an opportunity.
That's a lie. Oh, sasa unaona venye ana exaggerating inside.
Hey, the moment.
Yeah, so he slid into the DM. Me hata the time kwambie, I cannot remember whether people responded to the group, whether yani sinanga memory ya what happened after the message.
Yeah. Yeah.
So all I know it's Sam DM'd me.
Yeah.
So now when he sent me a DM, he was like, "Hi, I'm Sam." So mimi, one, this is a guy I don't even care about. Eh? This is a guy I can't even remember sura yake.
Nilikushia koti. Uone. So, some of this coat.
Wait, alikutumia picha ya koti.
No. Akaniambia, ni sawa, nikamwambia I can remember you. Si akaniambia nitumie picha ndio
Sasa nimevaa koti.
nimuone.
Akatuma kawe makoti.
Hey, akatuma mapicha mingi. I think ni variety. We,
Ah, babe, sikudo hivyo.
ni variety. Nikanitumia picha zingine ameedit na moto.
Hey, hey, hey.
What? Zimeban, so nashangaa mbona ana ban.
Graphics design.
See, I'm hot. I want to show you how hot I am.
Wa?
So,
Like a heater.
Like a heater.
yeah, so akanitumia na mi nikamtumia picha.
Mbona inaishia hapo? Mi nilimrushia. Mi okay, mimi sikuwa na ubaya.
Ati
Nilimrushia, wacha in my defense. In my defense.
sikuwa na ubaya, eh. Again.
Aliniambia nimrushie picha. Anikumbuki, nikamrushia. Moja tu, hata sikuwa na story mingi.
Ulituma kadhaa babe.
Babe, nilirusha moja ukaniambia, akasema oh, ukasema oh, send me more.
Ulituma kadhaa hadi za fire hadi uongo. Uongo.
Nikarusha selfie.
Uongo, that's a lie.
Akaniambia full.
Ati
Send me a full photo.
that's a lie. That's a lie.
Well, nikamwambia okay, nilituma mob. Okay, hapo ni kusema kweli, yenyewe nilituma mob.
Na mi nikareceive.
But me how nilimwambia nitumie picha, akanitumia mpaka za familia yake. Hapo ndio si understand. Alinitumia akaniambia by then niko na sis.
Uongo, uongo.
Tunaishi nikashindwa kwa nini sasa unaweza kuniintroduce to family, nikajua nanitaka.
No. No. Unaona mtu akikutumia picha hizo mingi hivyo danji, eh? Mtu akikutumia picha hizo as a person who is willing to heal and be
Eh,
You
a good person, what do
yeah.
introduce them to their family the photos.
you do? No. You send more for photos. Ndio pia akuone full body, akuone penye uko sahi.
Photos, yeah.
Unaona? So now we sent photos and now we started chatting.
Yeah.
And I think the rest is history. Thank you very much for coming.
Okay. I edited. It was a nice show.
Drops my.
Just like so mi ni vile niliona picha zake, I was like, wow. But this is the very first time I started noticing now deeper from what I had actually seen.
Yeah.
And the reason why I texted, maybe let me clarify, was not at nilikuwa take advantage, even though pia ilikuwa mission,
Yeah. It worked to your advantage.
To explain, I understand.
ilikuwa to my advantage. Ilikuwa vile niliona amepost hivyo, I'm quite emotional.
Yeah.
Hata kaa siliagi, but mi ni soft, soft man.
He has a soft heart.
After soft heart.
Soft on the inside,
So from the
Not the hard
hard on the
inside,
heart.
outside.
Inaitangwa, not he doesn't have a heart of stone. He has a soft heart.
Yeah.
yes, sponge.
Sponge.
Sponge Bob. Sasa mi when alinitumia, niliona hiyo nini, I was like, wah, yenyewe udem, I think she's, cause alisema vile alikuwa she's gone through a lot and nobody was there.
Yeah. Yeah.
So for me
Hata siwezi kumbuka what I texted.
ulikuwa umesema hadi ukuwa na job, vitu kama hizo.
It's good to see. Oh.
So for me nika feel, well, let me just console.
Ukasema the encourager needs some encouragement.
Nikasema niko na shoulder ya kucry on.
The motivator. Ana motivation.
Motivator needs some motivation.
Nikammotivate, nikamwambia, hey, you know what, usijali, anyway, life kwa hivi, maybe some guy, even us, we have not been really well, vitu kama hizo.
Yeah.
So before I know it, we started chatting so much.
Yeah.
Picha zile alinirushia nikazichapa edit.
Nikaekwa tule tufire twenye nimekwambia
Eh.
Graphic design, nikaona hata huyu acha hata yeye ni mchome.
tumechomeka chomeka. Eti-
Nikaweka picha zake, nikaziedit na graphic design na Photoshop.
Kila mmoja. Hadi ukaandika jina yake. Sasa kuandika mtu jina kwa photo was a big
Eh.
I love
deal.
Mimi nasema aje, yani nilikuwa nafanya sasa na photogrid.
you.
Eh.
Nazishikanisha hivi. Alafu nagonga kiroho hapo katikati.
Hey.
Eh? Hizo picha sijui kama nitazipata. I think I have them somewhere.
Ukizipata inaweza kuwa fit.
I have somewhere, niko nazo somewhere in the kwa laptop.
Kwa laptop.
I'll look and I'll get them.
Yeah.
I don't ka laptop ama the old computer. So I sent them, nikamrushia, akaanza kuingia box na mshow niko na other skills zenye anaweza like.
Si kunyimana tu jacket.
So sikunyimana tu jacket. But I think our relationship iligrowia, by the way, kwa text yote tulichat, because we took time before even we actually met.
Yeah. Yeah.
Yeah.
We were just chatting, chatting.
Yeah.
Unalala hivi kwa masikio umekaa hapa simu, mnaambia na we kata.
Na saa hizi tunamotivatiana bado.
Wasiweka
Saa hii hakuna ati love love.
Ni kumotivitiana.
Unakumbuka babe hapo? Lakini bado tulikuwa bado tunarushiana zile hints za we kata, we kata.
Hiyo ilikam after our first date.
Ilikama after. Ilikama after our first date.
Tell us about your first date, by the way.
We?
Now our first date is this.
Mko ready?
Ah, tuko ready.
Now where do we begin? Let me begin with me. So that now you pick it.
Wait first. I need to know if he asked you to be his girlfriend. Ama zile tu you just found yourself si
Ndio hapo tunaenda.
Sasa utasikia tu.
tuna date.
Acha
Sasa hapo
Eh,
tuende hapo.
wacha tuelekee hapo.
kama kwa date. Haya, sawa.
Juu all along hatujaambiana kitu. Kuna hints na I think mi na tunaelewana, kuna vile
Tunaelewanwa
Yeah.
tuna complete each others.
sentences.
Unaona hata saa hii.
Hey, bali hivyo.
Unaona hata saa hii tumecompletiana, unaona that's how we do it. So kuna vile nilikuwa nimenotice ni dem fine, ni siko committed.
Yeah. Yeah.
Na nishajua yuko committed. So nishajua aliachwa.
Aliachwa, aliachana. We, niliachana.
Sawa, whatever it is, it may happen. So me, I was throwing hints, but and I could also tell it's mutual, both ends.
Yeah.
But hatukuwa tumeifanya official. So one day nimeenda, best yangu alikuwa na bash Marurui.
Yeah.
So nikaenda Marurui that day, in fact, na niko single, unge expect niko huko huko na madem nini nini.
Yeah. Yeah.
Mi nilienda tu nikaingia, alikuwa ameinvite hata madem juu ni bash ya vijana.
Yeah.
Mi nilienda nikamwambia bedroom ni wapi, akanishow bedroom yake, nikamwambia mimi wacha nitulie hapa bedroom.
Man,
That whole bash mi hata sikushinda sitting room kwenye wase walikuwa.
ulikuwa tu kwa phone una chat.
Mi nilikuwa tu na chat na V kwa simu all night.
All night. But we plan now to meet the following day because I was coming to town and pia wewe sasa utatoka bash ndio uende Limuru.
Yes, na ilikuwa hata sikuwa serious.
Alikuwa anaishi Limuru bado.
Yeah.
Alikuwa amefika Limuru.
Sikuwa serious, nilikuwa na mtease. Nilikuwa nataka kuona akatae. Nikamshow juu the reason why was penye tumefika at this point,
Yeah.
Ni kuonana tu.
nishasema kwenye niko Marurui na the only way to come to nini nitapitia tao.
Ni town. Yeah. Hakuwa na bypass.
Akaniambia atakuwa tao.
Ati akwa?
Bypass iko imejengwa.
Ah ah.
Akukua bypass. So ujue sasa yeye anaishi tao bado. Ah,
Ah.
Ah ah, sahii ni kwa Ngong Road.
hauishi tao. Lakini alikuwa na kamtao.
Tao.
Ah.
So nikaona nimwambie si tunaweza meet lunch.
It's the day I first shaved my hair.
Ile tu kutry uone.
Mi nataka akatae, dem akatae, ako sawa. The reason nataka kukataa basi ati
Babe, that's a lie. Kwa nini hujai niambia ulikuwa unataka nikatae?
nilikuwa nataka kukatae kwa sababu sikuwa na pesa. Juu mimi nimetoka hata Sama ni mwenye alikuwa na hiyo bash. Mi nilihave kukam hiyo bash yake juu ni best yangu.
Yeah.
So nilikuwa I think na 120 mbele nyuma.
Fare ya kurudi.
Fare ya kukuja na kwenda home.
Fare ya kurudi. So niko na hiyo tu do. Actually, hiyo niko na enough. Hiyo 120 ingenifikisha. Nikiwa town kwa jua at town niko na 140, actually si 120. Niko na 140 tao. 150 nikifika town niko na 150 kwa mfuko.
Yeah. Yeah.
Ya kudrop town niko najua niko na, I think niko na I think 2 so.
Yeah.
So niko na 50 bob ya kunitoa Marurui mpaka tao.
Yeah.
So at the time I'm in town niko na do mob zangu. Juu niko na do inaweza nipeleka mtaani na nibaki na change.
30 bob.
Niko na kitu kama 30 bob change. But nisha his dem amesema ni aje, I'll be there.
Eh.
Nikamwambia tupatane basi Koja. We kufika mapema aje tao, nikuangalia ni hoteli gani poa, nikakumbuka tuko Smothers. Unakumbuka Smothers?
Eh, ile kwa hapo Odeon.
Pale Odeon pale.
Ni smothers ama ni smoothers?
Ili
Smoothers.
Smothers.
Eh.
Ilikuwa imelaunchiwa.
Na so walikuwa na offer ya chipo ya 70 bob.
Eh,
90 masala.
90 masala lakini 70. Juu mimi nilikuwa nakwambia mimi na nikamchocha hiyo day, the previous day nilimchocha. Nikamwambia ni aje chipo kama hujai kula za Smoothers. Ah, kula chipo.
Kesho ndio siku.
haujakula chipo.
Hujakula chipo. Kama hujakula za Smoothers, hujakula chipo. Nilichocha the whole night. Ndio hiyo day ya date.
Hapo already ako programmed Smoothers.
Lakini mimi najaribu kuchapa hesabu yangu, tukifika pale kule chipo za 70, mi hata naweza cheza chini nikunywe kachai ndio nipate fare.
Mimi kunywe maji.
Shock on him.
So mi nimechapa hesabu yangu, bora hata hiyo time tukapata na Koja, si ndio?
Tulimit Koja. Alikuwa amevaa brown brown. Na ulikuwa unapendanga brown na
Eh, hiyo brown anapenda.
Brown zilikuwa nini?
kakoti kengine, kakoti batako kalikuwa at least na black na kabag.
Hata sikumbuki.
Sasa nakumbuka, at least sasa I noticed you.
Now you are noticing me. This is after all these minutes in this story, this is where I'm getting noticed.
I noticed the real you. Yeah, so we went, sasa akaniambia sasa tuende hiyo Smoothers.
Smoothers.
Tukatembea hivyo kutoka Koja sasa hadi Smoothers.
Yeah.
So mi ni baby girl.
Tuko nervous, by the way, I'm so nervous because this is the first time I'm meeting her in person and texting and
Yeah. Na saa hii si ile time ya sweta, saa hii mnajuana.
Yeah.
tunajuana lakini you know the rapport you break on text is different from now face to face.
Hey, on text everyone is confident.
You're confident, you're not behind now the keyboard. Now it's real here, and in a way, because for me, I'd grown up with a low self-esteem.
Yeah.
Let me state this first, because nimegrow nikijua nikiwa mdogo, like I'm not good looking, I'm short, I'm all this.
Yeah.
So even getting a lady to have an interest in me was like, uh-uh.
Yeah.
As in, hata angeniambia yes, namwambia, go think about it. Go think about it.
Are you sure?
So me meeting Vee, I have all these insecurities. I'm like, now she'll start focusing on things that do not work in me.
Yeah.
Maybe they are not good looking.
Yeah.
Maybe ataanza kunotice my flaws.
Yeah.
So, but niliji singe show, but I was like, well, let's just do this. So nikampeleka Smoothers.
Yeah. Tukaenda pale upstairs.
Kutoka Koja.
Unajua venye ka upstairs pale kakona kama love birds.
Eh, yes.
Na kama kawaida kutoka Koja mpaka Smoothers, chocha chipo, chocha chipo.
Chipo, masala.
Unasema hizo chipo za
Hadi ulikuwa unaniambia masala.
Because if you don't do it now, you will never do it.
Smoothers. You never do it.
She's gonna order something different.
Out- Hiyo ni kali.
So, you chocha before.
Chocha kabisa.
Eh.
But sasa nani anachochwa? Mimi. Mi ni baby girl Danji. I cannot eat chips. I don't want to add weight.
I mean, eat.
Na niambie ni agal chocho. This far.
So we will go, the menu comes.
Oh my God.
So at this point, for me, remember sija heal from my previous relationship.
Yeah. Yeah.
So for me, even I remember that, okay, we'll go to the conversation, but for me, I wasn't looking forward to dating, but I was liking his vibe.
Yeah.
And for me, it was more like, I didn't have people now, the group people that we used to have, the prosperity group.
Yeah. Yeah.
Now him being there, na tumeongea sana, for me it was fun, even hanging out.
Yeah. Yeah.
So the menu comes, mimi I'm like, nataka tea masala, nataka samosa, sijui, uto to snacks.
Eh. Yeah.
Plus for me I'm like, samosa ni 60 bob, haya tea masala I think 70 bob, unaona?
Me I'm here.
So mi naoda tu vitu tudogo tudogo twenye sitaumiza boy child.
Yeah. Yeah.
Mi akioda, mimi najifanya naangalia oda yangu, lakini in the real sense, na akisema kitu naangalia cost.
Wapige hesabu.
Akisema kitu, unajua sasa tumekaa hivi na kitabu yako ile side. Mimi nasikia kichapa order naangalia unakumbuka kama ile kitabu ya logbook, ile ya cosign ulikuwa unafanya hivi.
Eh, wazee. Eh.
So nilikuwa naangalia nikia samosa.
Unauliza hiyo iko page gani?
Sasa budget ishapita.
Samosa yenyewe ilikuwa ishagonga.
Karibu na bei ya chipo.
Ishagonga chipo. Juu samosa ni 60. Unasikia? Na mi budget ni 70 bob yake.
Yeah, so me I ordered.
Samosa yenyewe peke yake.
First kwanza I think yeye alisema tu yeye atakula chipo.
Nishachapa yangu chipo.
Ndio saa nione.
Mi sina ngori juu niko tao. Nikimrelease mi ni boy wa wasee.
Eh.
Nitapigia, nitaenda, tulikuwa na shop pale Imenti, tuko nauza nguo.
Yeah. Eh, nakumbuka hiyo shop. Eh,
So mi sina noma, najua nikienda pale Wera
unapata kakitu ya fare.
siwezi kosa fare, tuko hapo solo, Aliki, I have my friends.
Eh, naelekea
But it was on a Sunday.
It was on a Sunday.
It was on a Sunday.
But I wasn't worried in any way, whatever. I think I knew niko na siwezi lala tao.
Ulikuwa unajua fare tu utapata.
So mi nimeitisha chipo first, I think, eh?
Sahii ni fare mnakula.
So yeye
Nishamaliza hadi fare.
hivi vitu anaitisha, mi naangalia samosa already shagonga.
Ah.
Hey, ulitisha nini samosa?
Nikaitisha samosa, uto tutu vitu. Aya, na yeye masala.
Ogopa tu vitu twingi tudogo. Ogopa tu vitu twingi tudogo.
Because I didn't want to eat heavy. I just wanted to have a snack.
Alisema hataki kitu hivi, lakini hiyo kitu light ati ni masala tea,
We, maisha.
Samosa, sausage.
samosa, sijui sausages.
Sausage.
Wa hiyo ndio life.
Hiyo already kama chai yenyewe ni 6, ni 40. Ilikuwa 40 ama 50?
Chai ilikuwa I think 70, samosa 60.
70.
Because ilikuwa tea masala na ni black.
Ehe.
Yeah, black.
Black.
Unamuuliza lazima black.
A black sakangi.
Lazima,
Hiyo time I was eating healthy.
yeah.
I don't know if this is healthy though.
Then nikablock mapua.
Ndio usisikie harufu.
Ah ah,
Ah.
Uh-uh, ana blockingi.
nakuwa na sinuses.
Oh.
So sasa huyu interviewer wetu.
Sinashangaa, maybe hutaki kusikia harufu ya samosa.
Ah ah, siku sasa busy
Asilia.
Ah, eh.
nikablock mapua nisisikie harufu
Asitamani. Si ndio anaweza tamani inuke.
ya masala.
That's funny.
So nikablock mapua juu ya sinus.
Oh my God.
So she told me, akaniambia, akaita waiter.
Ushaikunywa dawa? Niliuliza, ushaikunywa dawa?
Akaniambia, nikamwambia hii isaidiaji. Sasa at this point naangalia unataka kuorder vitu zingine wewe already penye tuko pabaya. Alafu ananiambia, "Ushaijaribu dawa?"
Red light.
Lakini hii condition inaweza."
Haihitaji na dawa.
But funny thing, aliita waiter akamuitisha masala tea.
Ya dawa.
Ilikuwa masala tea.
Ilikuwa masalati ingine?
Ukaniitisha sijui tangawizi ama masala tea.
Ah.
Ukaniambia kunywa itasaidia pia at least. Hey, sasa at that point
Roho inadunda.
Ikaanza kutesa.
ameitisha, hiyo time ameitisha kama siko ready ile niseme no.
Yeah.
Yeah, cause ile let me solve the problem.
The problem. I'm a problem solver.
Kijana mwa bana, mi hiyo meeting mimi hata si concentrate.
But of course.
Nashika simu hivi
Unaweza nirushia.
nashinda nikirushia wasee ma message.
Una copy paste.
Ni aje?
Unaweza kupata na punch.
Niokolee na soo mbili nitakusort.
We.
Nitakusort.
Wenye boy child hupitia.
Na bili ilifika 500 plus. I think 530.
Wow.
Ilikuwa nini? Meeting tu inaendelea, unaona wasee wa Solo anasema yeye hajakaa fiti. Unafika level messages zimeisha. So vile messages ziliisha sina otherwise.
Ni utulie, unyenyekee, utumike.
Katulia. Mimi nikasema okay. Vile kutaenda kuende sasa.
Kama ni viazi nitachoma.
Kama ni viazi tuchonge tuchonge. Nilikuwa najua lakini ile kitu ilikuwa ni console, alikuwa shasema anatoka hapo aende salon kunyolewa, kutengenezwa nywele.
But
So ako na do.
tukasema juu ya salon tutakula.
So nikasema ako na do.
Chakula hiyo tena.
Nikaanza kuchapia hesabu ya do yake. Nikasema jua anaenda salon, atatumia ni mshoniaje, wewe tumia alafu nikulipe baadaye.
Kulipe baadaye.
But we really had good conversation from that date, I remember.
Yeah.
And for me, I wasn't worried. Unajua mi sijui ati hana do.
Yeah.
So me, I'm just like, we are
Eh.
Mi niko fiti, mi ni actor, mi niko fiti na msho eh.
living our best life. Yeah, but funny thing, unajua mimi, I had come from a guy, my ex now, him, he had money.
Yeah.
So for me, I was praying, God, if you give me a guy, nataka mtu broke.
Eh.
Imagine, and mimi nasemanga hivi.
No wonder.
I do not.
The prayers you make, the prayers you make, Aki, the prayers you make, they do happen.
Ni maombi zako zinafanya
Because for me, I was just like, I don't want mtu anajifeel juu ako na do, anaweza kutreat tu anyhowly.
Yeah. That's true.
And for me, I was like, me, I can work.
Yeah.
So if I can get someone, better seem too lazy, we can work from bottom up.
Yeah. Wow.
Unaona?
Yeah.
So now this guy, I remember our conversation, it ended with, so we had really nice conversation.
a very real one.
It wasn't about us
It didn't
Yeah.
or dating,
have flirting, it didn't have anything.
Yeah.
nothing. It was just like a friend to friend.
It was
Yeah.
And I remember ending it with, maybe you never know, maybe the person you are meant to be with, they are seated in front of you.
Alisema hivyo, aliniambia maybe the person we are supposed is somewhere around you.
Akina haikuwa cute.
Maybe somebody is just sitting in front of you.
Haikuwa cute.
Hauko namuona hivyo bado.
Najua ilikuwa Q.
Bado. Aki haikuwa cute.
She made the first move.
She was the first one.
She made the first move.
Yeye alikuuliza, "Will you be my boyfriend?"
Indirectly hivi.
No.
Ni ile mimi nasemaga, why are you going round in inakuangaje?
Round and round ama nini?
Ile unaendaje round in circles?
Oh, kwa corner. Tell me to my face.
Tell me my face what you want.
I don't.
Wow.
Yeah, so then sasa bill ikaletwa.
So hapo ndio sasa
Kwanza wanakujanga wanakasukuma hivi hapo kwa boy.
So I know.
Sijui mbona wanafanya hivyo.
na unajua inarushwako kwa boy tu yenyewe.
Wanakuja wanakasukuma hivi unashindwa hata kuiangalia.
Sasa ndio nikaanza sasa
Hapo ndio akaanza, you know.
huko nikashika biro, kaambia, hey, sijui mi nilikuwa nimejipanga.
But you had courage, babe. Acha nikwambie. You had courage.
Up at that point courage had to be there. Courage had to be there. And I was ready to lose you.
Aliambia.
Tu-
I was ready to lose you. Nilikuwa nishasema, na ndio maana hiyo siku sikukatia. Sikutaka, nishachoma, sikutaka kukatia alafu useme jamaa ananikatia na hana hata pesa.
Haukuona.
So siku throw any hint.
Oi, ama ulikatia then hiyo ikuwe deal breaker tuachane.
Deal breaker. So penye tulikuwa tumeachana, exactly.
Niingie box then nitoke box instant.
As in penye tulikuwa tumeachana, sikuwa nimekuambia anything that nakutaka.
Yeah.
So mimi nikamwambia ni aje.
Ilikuwa maybe the person you're meant to be ako in front of you.
Tuliachia hapo na after that bill ikaletwa.
Yeah.
So tukasema ni aje, nikamwambia yenyewe mimi nilikuwa nimejipanga na sombi na
Yeah. Niko tu na subiri
Wa
150. Nikamwambia niko na 150
na hapo fare iko hapo.
anafika hapo ndani.
na plan yangu ilikuwa nikampatia game plan. At this point I was ready, I was ready hata niko, I was like maybe hata inipigia.
That's no, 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 no.
Yeah.
Nilikuwa so sure after this like nothing is gonna grow.
Yeah.
As in nishachoma, nishachoma.
Ushachoma.
Yeah, but I was like, it's fine. I'll cater the bill. For me, it was like, oh, well, he's like, Sam is really nice. Unajua wale watu really nice.
Yeah.
Sometimes I don't want him to be nice to people because they would snatch him from me.
Yeah. Oh yeah.
Kia sa nani Danji ati yeah.
Or they'll take advantage. No, it's true.
People take advantage of him because he's really nice.
People take advantage of nice people. Yeah.
So for me, it was actually, most men have so much ego.
Mm.
Like a man telling you hana do.
Yeah.
To me, that was it. To me, that was like, he could be the guy.
Yeah.
Yeah. And so, yeah, I liked that he was honest as a guy.
Wow.
Yeah.